بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. رب زدنا علما وارزقنا فهما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله ثم الحمد لله. شكرا مجير سبحانه وتعالى chimukarka fadla na neema kulu za Mujir subhanahu wa ta'ala katika siku za khairi na baraka katika maka mzimawe. Hizi ni siku za khairi na baraka tarajua kwa Mujir subhanahu wa ta'ala wakisameha dhambi zetu romboa kichila tahuri na mulo kwa hata isa insha Allah taala utarajua kwa watu wengine ama wote witu insha Allah taala kwa mtu manzile pete Lailatul Qadri kwa manzile samehela dhambi zote insha Allah taala na kwa manzile la sila huri na mulo isero masaa ya kuwaranga mujitu di ayyaman ma'dudat ni siku za kuwaranga isere siku hurangoka mkono moto. Mtume sallallahu alaihi wasallam daya di ashahru hakadha bishire jisi mezi di jisi na jisi na jisi mara tatu di mara siku 30. Mara pili rudirire di ashahru hakadha jisi na jisi chimaliza di na jisi siku 29 tena chiwa mezi wena nika 29 jima inshallah taala takuwa ni Idi chanta kuonoa fa akmilu al-iddata 30 ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam kaulie kamilishani siku 30 inshallah taala. Masaa tuseme masaa 72 siku tatu leo 27 jivuka kesho 28 29 mara ndio malizo ba namba 30 inshallah. Alhamdulillah muntu beda dareto fanyizo kila juhudi ya khadro tilo on hana shalai siku spakete kila chini hana shalai. Shalai ni muntu kwa siku zimpisile khairati speta ingile katika mtu wetu wadanamini o petro pete shupata patilila kwa watu wengine kupatilila kupata chintu. Mtume sallallahu alaihi wasallam adile khasarete khasara nkulu muntu ingia Ramadhani mpaka ila zile na dhambi zetu hasa nazo yaya ni khasara nkulu. Na alhamdulillah wachana kwa soma saa hizi darasa za pili watu wema wa tiiwe mujitu katika dunia wapitu radhi za mujitu wapetei na chiwasi siku zote chinakodhera nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakewe chimanzize Sayyida Khadija radhiyallahu anha wardaha ni katika mke chimpendo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Chiangalile Sayyida Aisha radhiyallahu anha wardaha baada ya Khadija kufa, Sayyidina Aisha walikuwa ni mke Mtume chimpendo zaidi mpaka akhir umriwe turubile kama keye kwa aina kena na kumaliza umriwe na file hewesini kake yelezo hewesini kake Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio anasha duniani. Chimaliza chiangalile Sayyidina al-Hasan na Sayyidina al-Hussein wikulu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na jisawo jana zihabatu tawandosha duniani, lakini jisawo shikamano kambala na mujitu na ibada za mujitu taqwa ya mujitu waondosha dunia yatantekwa takuwa tila katika hamu nayo dua muhimu muntu Allahumma la taj'al ad-dunya akbar hammina moja hamu yote kwa dunia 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 kwa akhira sina chintu ba hiyo ni khasara nkulu. Kasani dunia ni khadaratu ni khadaratu. Mtume sallallahu alaihi wasallam mara moja kolele ondoshele malungo mazima ye ngongo hizi za minazi walikuwa sheri chiliche bali kwa za ngongo tujisi hapa zima malungo maalama. Saidina Umar mangalile lizile mwambie ya Rasulullah, watu mawaziri ama maamiri wanakulala katika zile za dhahabu, wezi jili hizi za skambala hizi na zini nawe mtume mujitu. Mwambie ala tarda an yakuna lahum dunya wa lana al-akhirah. Huyu radhi so siku mbili tatu tu sisi tukudebiko jisi miaka ya daima al-abadi katika janna au awe na katika awo ni siku mbili tatu tu mujitu katika sura Al-Imran hadi la yaghurrannaka taqallubu alladhina kafaru fil bilad stisho kumona ka iyi gari iyi mata'un qalil ni siku za kuwaranga tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam mtu istirihiru zaidi takuletwa katika dunia raha za dunia na kupokea ba takhtovo madakhamu jisika kamulo shtomoloa takuzoa na kukumbuka raha tashadara kwa wewe duniani bada sikumbuki bakwa hata raha shadara chimbeto na takwetwa mtu petu kurba katika dunia muumini dhikhi ya maisha taktilo jannani dakhamoi taktomoloa takuzoa haye na kukumbuka ismu ya shida katika dunia hadi hizi zindiweze kuzba shida ya dunia nzima katilo waktomoloa tu.
Kaifa chiwa ni daimul abadi mujitu adire khalidina fiha abadan radiyallahu anhum wa radu anhu, mujitu ile radhi na mundu takupata radhi za mujitu katika janna ya mujitu. Hiyo ndio waridwanun min Allahi akbar, hiyo ndio sula mutu twaina kumera dunia kumera radhi za mujitu subhanahu wa ta'ala. Leo shitamkodhera moyo katika wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, naye chivilo Hindu bintu Abi Umayya al-Makhzumiyya, ama ina ingine yake ni Ummi Salama. Ummi Salama ni mke mema katika wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ummi Salama ama Hind chiviloa zazila katika mui wa Makka, zazila na wawaye na kabiloa chiviloa Zadi Rakibi, wawaye chiviloa ni Umayya ye, lakini chiviloa ni Zadi Rakibi kasani likaramihi shadid, waliko wawaye karimu zaidi ichilawa katika safari kwa hiyo nakendroa kangamira choambira kuja zinu na kila chintu ni luka ni Zadi Arrakibi, maana ni sehe ya wantu wapanziro na kendo sehe yao bakuja yao chemesichini chintu kadra hizo zote ndatea nini dakiko sadaka hiyo. Mashaallah, alikuwa nakabiloa wulidat fi Makkah, zazila katika moyo wa Makkah, zazila Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mpaka leo chenda moyo wa Makkah chiwawe enzele hapa iko Jabal Safa, hapa Marwa, chenda shikoma akhiri hapa Marwa chilawa mnango iko hapo hulawowa zikozoro baadhi kunumba zazila Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Takenda hapo takuona ndio mahala zazila Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baadhi ya riwaya wada hapa mahala zoro hapa iziwene ziko baina ya hapo mahala Marwa chikoma chilawa ziko zoro hadire kakhasti ziwashila hapo ni Abu Lahab mahala zazila laanatullahi alayhi. Hadire oyo mujitu mbashir lemulo ka duniani na chimlimba Mtume sallallahu alaihi wasallam chimrasha mbele na numa mbele na numa chenda Mtume sallallahu alaihi wasallam chigaza watu wa ile kwa wa ile wakati wa hija cho endre tendani kwa ina kwa padawa chimrasha kachenu mjomba mana undi si chimkorshezo mi undi wa bayu uni amie mana mkula wa mona huyu chitache baso barabara simrashe nini zote timracha mbele na numa kila mahala chendo ya ayuha nas khallu baini wa baina an-nas, ndatani mina wantu ndatani mukewe naye kazi chigaza ndile Mtume sallallahu alaihi wasallam napitutu ikaika mikunyi napata turuka. Lakini mujito sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalatan alhatab. Alhatab ni mwenye kutukura mikunya mekela Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya amina kwa alhamdulillah moi katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam moi tabi'i ondosha meno mwambie nakhtamana mato aya yako kuondaka tu sisi tumole thamani gani kupata mato yo kiyapata mikaksani mambie mato ya mene Mtume sallallahu alaihi wasallam ya meno mambie sitamani chintu cha mujitu nitakupa wakati wawe uko ndio wakati wa khairio mambile wakwantu wa mene Mtume wachimekera mimote kakandira kumhalasha wengine wamene tetelpanga bichile la chita mtawanyize mazi wengine wamene watetemajiwe kama luma mbishiro Mtume sallallahu alaihi wasallam mzima wetawanyishe mazi mambie maadama mujitu tunakuleta siwe isula khupatani mara kwa wendiweni ni Abul Jahali amo nani wal iyadhu billah. Satena nakabiliwa mke kama huyu Zazila min ashrafi waliko min ashrafi nisa'i Quraish, katika wake wa sura wenye sharafu na kabila ya Quraishi, na waliko mke aqili akhirize stuziro Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka ishtahaja mashura fanya shura chenda kimshawira taye haya ni jisi jisi na kuona iwe fanyeni nami waliko Mtume sallallahu alaihi wasallam chimpenda Ummi Salama radhiyallahu anha wa ardaha, nakambilowa ondoshele silimile na mubliwe Abdullah ibn Abdul Asad ama Abu Salama. Abu Salama kivilowa naye Ummi Salama inaye kakallama naye watu kiviloka ina ya maanawe Abu Muhammad, Abu Abdullah, Abu Maryam. Isa huyu mana wao ni Salama. Isa mama kivilo Ummi Salama, baba kivilo Abu Salama. Baba ni Abdullah, uje naye ni Hind. Na kabilowa ni karka wakandra wa ingiro katika dini ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Chimaliza muda kurba zimeruningi katika moyo wa Maka, masahaba na kubigoa wanakubloa wanakuatiloa. Mtume sallallahu alaihi wasallam apele amri kwa wana kenda Habasha, kenda Kanajashi, mwambie ni malik hadire la yudhlamu fihi Mahala kake muiwe hadhulumowi muntu endrani oko enzele na katika wantu wa enzero masahaba wa enzero ni Abu Salama na Ummi Salama. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamkewe enzero wa Sayyida Ruqayya radhiyallahu anha ardaha na Sayyidina Uthmani, huyu naye sahabiyun jalil. Ummi Salama na Abi Salama na kamilowa ondoshere wa enzele katika hijra ya kenda mui wa Habasha. Wa enzele katika Habasha baada wakati ipatikene hatifu ama ipatikana habari oko kwa Maka abumo tuzile wa ile wengine wamene kurba izide zaidi wachenda mara pili. Masahaba kwenye hijra mara tatu, waenzele Habasha warudile waenzele tena chibale mtume sallallahu alaihi wasallam gurula Madina waondoshere wote wafakete Madina kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kambilowa Ummi Salama radhiyallahu anha wa ardaha mudai ondoshero mublime enzele petendila fanya hijra. Tume pe masahaba mbile isa fanyani hijra kenda Madina na ntasai kenda sio sai fanyizo Taif. Taif Mtume sallallahu alaihi wasallam enzele tu enzele peke jisi kenda kwa dawa wene kurba zile nyingi lata nende Taif khairi, lakini Madina enzele wamize ambile yai mtu maskini kama we si chiko wenye pesa wenye sharafu wenye kila kitu ndiwe takuondoka poa haziko hai basi ndatani ivukile chokolati sitakutira kata mtire kata shika kama jiwe chishiko poponsele mzimawe mpaka mazi mzimawe yamtawanyishiro mpaka ondoshele lazeka hapo mujitu chimtumia majini hapo chenda isa msikiti wa Maka chilawa karka Marwa chikoma chilawa chilekela dirito na kendo kabrini ka Sayyidatuna Khadija kabla ya koma hapa yuko Masjidul Jinn vilowa Masjidul Jinn hapo maana iwashila mahala mtume dirkameno na majini hapo dirkamene na oko nako dirkamene tena oko karka Taif mdaila zero hapo dirkamene na majini. Mujiri subhanahu wa ta'ala majini ashikilizo wambie wanadamu khize sawa wanao niweni mtume wao. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila ar-rushdi, hulungula wantu kakandira njema, faamanna bihi walan nushrika bi rabbina ahada. Wote vitu chikhaminile ewe mtume wamaminile Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ummi Salama radhiyallahu anha wa ardaha walikuwa nomana chihaba zaziro ka Abu Salama isa nakabilowa mudaye ondoshero mubliwe ila zilo habari Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Madina peshe Sayyidina Mus'ab peshe masahaba wa vile watu wa Madina kuya fanyize bai'a katika kwa michia ntakunusura nini sende kazipata khisa kama zipeto Taif wakhirile chiko tayari ya Rasulullah ishtakunusura chia kitu ishtakunusura na enzele Mtume sallallahu alaihi wasallam dawa mnusurile kachao na lao nguvu zao zote watu wa Madina wamkirimile Mtume sallallahu alaihi wasallam nayo ikirimishile Madina kanda ichiviloa Taiba ha ama Yathrib ichiviloa, lakini isa ibadilila vilila Madinatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam nakabiloa ninti imtukile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ina sharafu nkuru kama Mujiri subhanahu wa ta'ala malungo ya Habibur Rahmani sallallahu alaihi wasallam yamo Abu Salama na pisirembele kwa aina kenda na kugura katika mui wa Maka wala sile kila chintu kenda kugura Madina. Isa tena Ummi Salama radhiallahu anha ardaha ikasiza kwa aina sula kenda kwa aina kugura kenda kamubliwe naye waliko chizimilowa so kwayo jisiku wa mtu nasula kiendera ni safari ndre, lakini chizimilowa kwa kubora kubora opetra chidirkoa cha adhiboa illa simba ondoshero kakulawa kajisijisi ni Sayyidina Umar yepeke hata mtume mpaka Sayyidina Bakari wazimile wengine katika gharu Thauri muda siku tatu wazimile hapo wengine wote Sayyidina Umar enze Kaabani adile mtu sofanyizo wanaye mayatima ama mkewe afanyizo aramila wene ni mubli na kwa ni mubli nandashika chinume mimi nakulawa ni mone tu mubli naye na jasire tu nani jaribiro shetani utia Mtume sallallahu alaihi wasallam shetani tukunayo pinda kaba badilandira badilo ya Umar. Bisa tena Ummi Salama radhiallahu anha wardaha nakabilowa mubliwe petendila kwa iki fakatila kenda Madina fanya hijra Ye isa sulile kendra iliza mbele wachimtala wachimkuramana wake wamkuzile shishile kula na kula mulile isa ntako maana ntako naye uko dale dale mudamaka mzima na kula na kula na kula kila muntu chilawa paka Mujitu subhanahu wa ta'ala mshikilize nasri au ahliye wantuwe karabaze mkuziro wachondoka basi chada huyo khairi napoa nalatoa naendelee kama ule napo maana ondoshele inenzele ni muke tu inenzele safari kaiteke ambete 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 mpaka pete masahaba wengine dirkamana nao mpaka enzele kwaye kugura kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wawaliko ngala ayu alahbabu fillah, mtu uko tayari kuleta kila chintu kenda kama Mujitu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fahijratuhu ila Allah wa rasulihi. Mtu tafanya chintu kwa ajili ya Mujitu na mtume we Mujitu subhanahu wa ta'ala, inna Allah la yudhi'u ajra man ahsana amala. Ummi Salama radhiyallahu anha wa ardaha chimpenda zaidi mubliwe waliko mema waliko sahaba waje wakandra maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na waliko min afdali sahaba katika masahaba wa sura washikamana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini katika zita za Uhud Abu Salama pete majaraha halashiza. Zita za Uhud ni zita ziondoshero Muislamu petro hazima kanda washinzile baada kwa hamtia Mtume sallallahu alaihi wasallam ondoshere lile dharba nkuru Abu Sufyan na Khalid ibn al-Walid wachogowatira na jeshi ya makafiri wachiwa ubla waje 12 waselo ila jabali ya Mtume wa 50 jo ubla au chondoka chogoatila masahaba wachiwashika chiwabiga jisasura wote fakete fakete habari sipatikeno kwa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam yepeke kwa ifile na watu 12 tu mselo na Mtume Sunna sallallahu alaihi wasallam anakuya wengine jisi man yamna'uni minhum falahu aljanna, na kunrebeo nayo janna. Sahaba chenda chenda chimalizoa, nani mwingine kunrebeo falahu aljanna, chenda mwingine chimalizoa, nani mwingine chenda chimalizoa, mpaka Sayyidina Talha ndochele finisho Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maki masahaba petro kuya makafira petro kwao kuondoka, lakini ngal roho zao zote kama haba yao wanayo na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muke ile na kabiloa mubliwo ublela hapa zitani katika Uhud adili sio chintu hiyo mbele madha faala Rasulullah, mimi shali hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana ublela siwo chintu, mimi shali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mbujo ublela siwo chintu mabile mi Mtume ndiye hali sai kasaitushe propaganda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ublela masahaba chafakata demstena ikoni isereni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ublela, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam mujitu nusurile masahaba 70 ublela na ublela chifu chiwovu Sayyidina Hamza tilanzila wamtilanzile mpura wamtilanzile mashikiro wamtilanzile tilanzile wamatile mimba wamtomele matumbo chifu chiwovu, lakini wathibitile kwa ajili ya dini ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Na kabilowa maka oyo baadie tushkhadara Abu Sufyan chie chimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire kama uko tayari nanko kuya kudirkamana nasi katika Badri uko ene chiko tayari uko tayari niko tayari. Masahaba chilawa nango wachimendera Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba tachiruda chino taskadara isa katika Petro majaribu makuru majaraha makuru ni sahabiyun jalil Abu Salama radhiyallahu anhu ardah ondoshele mpaka wele kwaye kamaradhi ayo yaye bishila halashiza katika zita hizo file karkai kufa ondoshere Ummi Salama wana machimpinda mubliwe dini takuba mubli duniani kama huyo mendele Mtume sallallahu alaihi wasallam mambie ya Rasulullah mubliwa file nini mambile na khubarsha dua na khubarsha ondoka lomba mujitu takuba khairi kolko ya Rasulullah takuba khairi kolko yemi takuba mubliwa mi spendi ba mikhore mambie lomba tu Allahumma hadi ajirni fi musibati wakhluf li khayran minha moja msiba uwawe pero taajirize nambadilila badili sura moja Hadiri yena mfanyo ili na kisoma dua maadama ni mtume hadiro mitakihada tu kwa mujitu bakheri kwa kumuliwa sina kuona bakheri hadi mujitu subhanahu wa ta'ala chimkirima chimfanya mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ondoshere lowela na Mtume sallallahu alaihi wasallam waliko ni mke mema na waishizi katika nyumba njema, nyumba ya ilmu na taqwa. Waliko ni mke kanat takthuru salata, waliko ni mke chisala mingi. Hizi ni ada watu wema wote wawe takaso wasichina kwa kaso wote takriban wachimsujudira mujitu kawingi. Kama Rabi'a ibn Ka'b mambile Mtume sallallahu alaihi wasallam, as'aluka murafaqataka fil janna, mambile ni mjana tu chondoka kipenda kumtumika Mtume wakati wote tumele kwa na mtumika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtu mema, tufanyize zema sio kulipa zema. Ondoshere mambile basi Rabia aenda kumuzika ezeka ndirani ndirani hapo kalente tu kalente. Mtume sallallahu alaihi wasallam kulawa chimona Rabia uko hapo maskini, mwambie Rabia mbona uko hapa tukenda? Mwambie Rasulullah nti ile khondoka kula bila haja kwa wetu zile mtakutumika kalente tu la ala bas yaye mambile isal naambila khurumbeleni nami na hiyo dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mustajaba. Tamambila sulawana sulamuke sula pesa, as'aluka murafaqataka fil janna, mina sula kwa jirani na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo tumwambia au ghaira dhalika, taku kitu kingine aspendi bakasami iko liwani kama kwa jirani na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Iwa hii dunia hii manzina tomela kalbini kao misitu dunia imo kalbini kila chintu nani sio dunia itomela kalbini kao maana faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz. Liwani kulu mujita la yastawi ashabun nari wa ashabul janna ashabul jannati humul faizun, masulakuwa min alfaizina. Sote kiingia katika janna bimujarrad mtu kiingia kuwa jirani na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mambile fa'inni ala nafsika bikathrati sujud, kama wena sula nsaida na wena sujuda nyingi na sujuda nyingi, sala za sunna maskuondoka pete fursa kuondoka kumsujudia mujitu kawingi ni sababu ya kupata kwa jirani na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ummi Salama radhiyallahu anha wa ardaha moyo katika daraja zinkomezo mahala ikomero waliko ni muke chisalo zaidi chisalo na masku mujito sifiri khansa masahaba kanu qalilan min al-layli ma yahja'un habba wa chilaro wa bil ashari hum yastaghfirun, na wakati wa suhuri wa waliko wachimsabiha mujitu chilomba istighfara. Hadire kana tukthiru siyama, waliko ni muke chifungo mingi na kila sifa za watu wema urangala mujitu upendani mujitu upenda mtu sala nyingi basi wachindadharata mujitu upenda mtu funga ningi udadharata sichadire mujitu kuondoka kichihayiisha kichitayarisha chiletelele somo iru ya mpula yitu funga lazima na chizafunga takhadhiba kapapo hondora kuleta somo za siku sita inaonyesha sasa kama we barete maana ni kama ilmu si khubarshize tayari ni ka gari khubarshize shika gari nayo kinenza kula wako bagu nagalan kota lasire somo lasire tarawi sala lasire ingile katika bahari zo zawe walimu ni khatari. Sasa tena kamiloa kanat waliko tukthiru duaa, waliko ni muke chimnomba mujitu subhanahu wa ta'ala kawingi, na hii ni sifa kila mtu mema kwa hiyo kalbia ishikamanisha na mujitu subhanahu wa ta'ala. Qalbi inafunga ni mujitu, nombe mujitu, msikitikile mujitu. Taarraf ila Allah fi rakhai arifka fi shidda, wakati wabeni bastansahata sione wamsinaba haja kulomba. Mtume sallallahu alaihi wasallam deni moja mimpa na nkosesha sikumo mpate khushukure sikumo nkose khulombe chiza wengine dani mimi bastansa na zuzani kontoshami na wana vikula na vikula ze hata basi tena hata haji batakuwa na mnomba mujitu subhanahu wa ta'ala. Hata hizo mujitu chwa khupele neema moja ntila baraka moja mafikira tumeka kandira khairi moja mahusn saa zote wewe na mujitu dua kwa wewe na kulomba saa zote matajiri kiasi gani ni kitu hapo moto katika dunia. Wama utitu min alilmi illa qalila, ama mali ya mujitu mpelani hadire lo dunia nzima ye kama lomba kila mo wena sulani mina sula Somalia nzima ye wena sulani mina sula Amerika nzima ye mina sulani dunia kama rai 10 wena hadi kila mo nalombe yai na sula bila fikira chimaliza nikampa kila mo yai lonzelo karka murkuwa dina talo sindano tulotawala tumolo walangalani tetemaye kadri gani Ipungizo katika mulku wa Mujitu subhanahu wa ta'ala. Sasa tena Mujitu subhanahu wa ta'ala ni tajiri mkulu, akamilo wa kanat harisatan ala qiyam al-layl, mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam jisawa chimona Mtume katika nyumba mpaka Mtume miwe chimfuro katika nyumbani kao nao waliko masku wachisimama masku muda wakati mingi wachimabudiro Mujitu subhanahu wa ta'ala. Waliko ni moi katika maalimu wakulu wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Somere kama Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka hadithi kama mtanga 378 hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ondoshewa pokeo ni Ummi Salama radhiyallahu anha wa ardaha. Na masala ya fiqhi masahaba, masala ya dini wachenda wachimuza Ummi Salama radhiyallahu anha wa ardaha. Waliko mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam waliko idunia hata shkhadara taiwali mukalbini kao waipele mongo jisa Mtume sallallahu alaihi wasallam mara numba zake iskale ntakandala muda miezi miwili haku hata ya kujoa tamulo bana ukashoa wecho na roho ni maskini na ukurbana na shida ya akhi mastevero sinayo Mtume kake sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Aisha de miezi miwili ntakashoa bamulo kasani ntakuba hata mtele wanafaki bakpiko reiko ba hadin chinshai mazadi kantende na mai tende na mai wake kama awa wasawarete na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo ngala sharafu yao za kuja za janani pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Isa nakabiloa waliko kihadani kana taqulu ad-dunya qalilatun wal akhiratu khairun wa abqa. Dunia ni haba tu, mke kama uchado stishoona dunia ni siku mbili tatu tu, ni haba tu, akhira ndio ya kuduma. Leo wewe nakhfara mafunga sala leo isala pili ili chifa imalize soma maisha uone tena. Leo chifa sala la pili itakuwa ndio ya akhiri katika umri usali tena. Hizi zote ni mtihani tihaba tu. Chondoka shpita ondoshele takuwa min alfaizina insha Allah taala. Waliko chimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na tomere ushahidi na muntu chiwawe na sula kibowa kama ni mema so ndirani watu kumsifa. Sifa zinapatikana nyumbani. Sasa mara nyingi sio ndani ajiri ndirani ukhuba nyumbani, mtu tamona ndirani kama malaika, kumbe ni mkorofi mkuru kama nyumbani. Isa tena wauziza wake Mtume sallallahu alaihi wasallam Ummi Salama hadire ma raaitu ahadan ahsana khuluqan min rasulillah, sikumwona bamuntu akhlaqia na muamala wake msura kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waliko Mtume sallallahu alaihi wasallam jisaye kimpendo na nimuke akhirize situziro chondoka chifanya mushawara naye chimuza na kuona IGC na kuona IGC fanye IGC. Isa siku moja katika Hudaybia. Hudaybia ni mahala karibu ya Madina hapo Makka karibu. Masahaba walazika katika mui wa Makka wa ile kamilu mpaka hapo watoke mbuzi zao wa katika ihramu wa ile kufanya umra. Tabaku ya nazita ndakuwa na isma chitu. Makafiri wakasize wachila wachondoka chwareba tumo Sidna Uthmani kaenda beko peka habari siya habari kwa Sidna Uthmani bablela nao tasa takubloa chimaliza wachia chidirkamana na Mtume sallallahu alaihi wasallam chivilo sulhu al-Hudaybiyah ifanyiza sulhi hapo kwani rudani singileni isa makani ntakhadira ku yafanya umra isa lakini rudani na kama sharti mtu yitu chisirima chirudireni na mtu yinu chia kitu achimrudi waenzele iwafikhena Mtume khirile basi mtu ichikupata karka safari ya hija ama umra chiwawe enzele ikhupetendira rebela apa alportawa rebela oko sarkari khirize kingira takondoka umo karka ihramu khadir kwa na mkeo khadir paka barafumo khadir fanyisma chintu usala kulawa karka ihramu isa tena takondoka takhtinda takumora takula katika ihramu takivukira bas tena kirudia kile chawe rebela isma sababu chokuturuke enzele komela alpar porta wantu wote na safira pasaporta yo zam itozela katiba tuna khadira bakenda bemanzili chawe manzi ingile katika ihramu nia kile isomo katika ihramu khadir fanya isma kitu lazima kulawa katika ihramu isa tena takondoka takhtinda takumora takulawa katika ihramu malize. Mtume sallallahu alaihi wasallam chambia masahaba na nkosoji si kwa mundu kendo dakika 10 sasa kama hapa taoko chena masaa mawili tu.
Watu wachenda miezi mitatu minne mitano kamili, wengine hapa wala zero. Wazee witu wazee wao hapa hapa kangamira wachendo kangamira muda miezi mitatu minne hata wachenda fanya hija. Leo nakabiloa Ummi Salama radhiyallahu anha wa ardaha, Mtume sallallahu alaihi wasallam jisaye walikuwa adili wanayo wake wanayo sio mimi mpenzele huyo taksafira naye. Mtume sallallahu alaihi wasallam chabigira kura nani tamlawilo kura ikaondoka safira na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imlawilile katika watu mlawilile ni Ummi Salama radhiyallahu anha wa ardaha, kena safira na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume umotendani kake lazile kwa masahaba wote wakalete baada ya kufanya sulhi na makafiri kuasichirudire Madina takuruhusa yiza kingilowa kuasi makani shirlila masahaba kina Sidna Umar Sidna Bakari nani ina bigano watu hapa kushile fashile siku kama chinezo tazi kama hapa ruhu nani inahalikano watu ya Rasulullah wengine stanna ruhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ambile ondokani, mimi kinaambia ondokani morani lamani katika ihramu tawana kasa kula moyo mzima harara. Mtume chimingila Ummi Salama mzima mahzuni. Mtume sallallahu alaihi wasallam ambia hawa ya akhi zitaziwele ije na zito wero ili nakufanya tawana khira mambile tere niyo mimi nakupotere endra hapo vile omuntu kumoyo wekachitacho nti mara momo loa bas wana khurangani bas endafanya jisio tu enzele Mtume sallallahu alaihi wasallam chirasha rai ya Ummi Salama enzele kapapo jumendo mindimina khinanzirizo ni anpe bisi sonyeni chenda kapapo chimola Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba wote wachoondoka nao chirasha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya sishikilo mara nyingi siwadhukura wabli wake bila kudhukurowa ondoshere muzze Mtume sallallahu alaihi wasallam mambile mbona mujitu chidhukura aya huleta kasigha kwa ni wabli tu wapeke udhukurowa mbona si chidhukuroa bawake. Aya kaka suratu Al Imran mujitu subhanahu wa ta'ala chikizo inni la udhi'u ajra man ahsana inni la udhi'u amala 'amil minkum min dhakarin au untha ba'dukum min ba'd. Yo aya hilo baada ya dua ndre fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u amala 'amil minkum min dhakarin au untha wakebana wabli. Hiyo aya ile sababu walikomujitu kuondoka kumjiba Ummi Salama radhiyallahu anha wa ardaha. Waliko mujitu mpele ilmu ningi chondoka chiwabarsha wake masahaba wake chondoko chiwabarsha chiwafasirila tarafu ya ahkamu za dini na masahaba iwaliko ni mahala bayao chendo chiwa masala ya dini washizile chenda nyumba ya Ummi Salama waliko machioni mkuru chimaliza na waliko ni muke mema soto kwa aina kokorsha wanawe na mujitu Mtume sallallahu alaihi wasallam ruzukiwana kawake wawili wopeke duniani naye wanawake 10 na kamu takriban file na wake kendra lakini wawili tu Sayyida Khadija radhiyallahu anha wardaha na Mariatul Qibtiyya. Hawa wawili Sayyidina Aisha atakuzala Ummi Salama hamzalila wala sio kwa hiyo wawili wake tu kusaina sio kulula wake wingi. Choondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam mtu mauliwe mpeshe katika zitani file lata nitakondo kwa takhistiro takhurangalowe na wana ustichi tu wengine jisio minami ya Rasulullah jisi choondoka ya Rasulullah mimi hebele ruhu yako pere ni heba nistira na msina mtu wa mke. Choondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam wengine wakuluwe taka umri wengine na wana chenda Mtume sallallahu alaihi wasallam cho hafidha cho dora mke wa mno bikra ni yepeke ni Sayyidatina Aisha wengine wote ni goro mtu fil zitani nini kila chintu choondoka cho hafidha sallallahu alaihi wasallam. Chimaliza kabila Ummi Salama waliko chiwakorsha wana wetu siwo na wana wa masahaba chenda chiwakorsha katika dini chiwakorsha chiwapa tarbia sura na akhlaqi sura na waliko na kabiloa kanat tukthiru minan nawafili nawafil hizi mtu hizo sunna zintu za sunna kuondoka kisifanya ningi ni moi katika sababu ya kupendwa na mujitu kupendwa na mujitu liwanena duniani na akhira. Mtume sallallahu alaihi wasallam deni mujitu na kuhada katika hadithi al-Qudsi wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba kana hata kuzura kulata maana ye kwa nafanya nawafil nafanya nyingi za sunna mpaka mikumpenda tampenda. Fa idha ahbabtuhu muntu takuondoka takpata mahaba ya mujitu hadire mato ndi mtamhafidhu hayaragal illa khair mashkilo hayakas illa khair milu mpeleki illa mahala ya khair mikono ya dari illa ya khairi.
Wa idha sa'alani la u'tiyanna, hadire muntu atakuwa pere shipendo cha mujitu chondro na mikono mujitu tamjiba tu kapapo. Wa in ista'adhani la u'idhanna, chingira maghani kaka moja makora na mulo moja makora na maradhi moja tamokola mujitu subhanahu wa ta'ala upatowai jisa muke kama umema wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadire kana tukthiru minan nawafili za sunna nini ngala sala chetela fardhi na sunna, somo chetela za fardhi na za sunna, zaka chetelela ni zaka na sadaka, hija chetelela na umra za kanda ya kanda, hija ya kanda na umra ya kanda mbili ni fardhi, baada hapo zote huwa ni sunna, so lazima tena. Sasa hizo zote fanyoa wachondoka fanya khairi kwa sababu mpeleka mtu kwa inakupendwa na Mujitu subhanahu wa ta'ala. Waliko ni muke kisomo Qur'ani nyingi na chondoko chilla chilla na kamiloa ya Qur'ani, si watu bimujarrad mtu kwa ina kusoma tu na kusoma tu ni kuondoka tadabburila ina ingile kalbini kako ina wano athari paka matozi yanalawe kakuwawe na mtia Mujitu subhanahu wa ta'ala. Hadile bukauha min khashyati llah, kwa ina mtia Mujitu subhanahu wa ta'ala. Katika sifa sura za sifa kuondoka kumrasha adile kana tunfiqu ma mimma indaha, shtomora katika ndila mujitu yaye nayo watusaidu almuhtajina, watu wana haja chiwasaida mara yemenewe tanazo chondoka shtomora jisa mujitu subhanahu wa ta'ala kasirizo hadile na kabilo walikoshpenda ilmu na chisomesha kake mpaka madrasa ni kama madrasa waliko na waliko wake chiwabarsha kujera haya takuchindu chisura kamuke sharafu nkulu muke mujitu chimpa kama haya soto muke peke Mtume sallallahu alaihi wasallam wambila waliko nayo haya zaidi mwanamke habli sallallahu alaihi wasallam. Nakabilowa Ummi Salama radhiallahu anha wardaha, Mujitu subhanahu wa ta'ala mpele mitihani katika kurba ya fililo muliwe, katika kurba ya hijra, katika kurba na kufililo shpendo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muda Mtume sallallahu alaihi wasallam filo ondoshere wele katika wantu wasavareto zaidi na shishiro kinenza da'wa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka akhiri wa umriwe. Na moi katika sifa nkulu yaye wanayo na kabiloa lisanun la yafturu an dhikrillah, limile halchipumura bakumdhukura mujitu limi walikomimai tu saa zote namdhukura mujitu subhanahu wa ta'ala, wakati hampitiri kwa aina namdhukura mujitu subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio siri ya kwaye ondoshere kuliwana waliko na kama sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam chiwawaadisha chiwashajiisha kuondoka kaenda katika jihadi. Mudaona kendo mtu atabu muone kuna ami abu mujisi chiwashajiisha kwambila ni janna ya mujitu subhanahu wa ta'ala yiko kwani na kuondoka na kenda nafanya. Ummi Salama radhiallahu anha wardaha dadharete jisa sura katika umriwe numba yake waliko khairi ya numba, numba ya ibada, numba ya taqwa, numba ya dhikri, numba ya ilmu, numba ya sala, numba ya somo. Hizi ndizo zae patililo radhi za mujitu subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam vile ye uko radhi naye ye na mpendo Mtume sallallahu alaihi wasallam chimpenda zaidi waliko Ummi Salama radhiyallahu anha wa ardaha. Akhiran Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kwaye vile ashat baada an-nabii sallallahu alaihi wasallam sinin, miaka mingi ishizo baada Mtume sallallahu alaihi wasallam kufa hadire na ondoshere kazie walikokuwa na kubarsha watu ilmu yaipokelewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuondoka na kukumbusha watu mawaidha na kuondoka kukorsha watu katika ndira ya khairi. Ummi Salama radhiallahu anha wardaha yasishta kuondoka kubarata kake ni asabru ala almihan, mihna, kurba, dhiki, shida sikupitira na siku za kuwalanga tu sawarata kuletelelo ni mujitu ukhadhira khondolela kun fayakunu mara ni janna yowe kwa na kuondoka na sawarata sawarata habu moi itakhpita tu mujitu inna ma'al usri yusra letele imtihani na mujitu sondoke kwa na kupotera mina kurba mina shida shida za dunia zote zimpetemi mijisi jisi ya alhamdulillah alhamdulillah ala kulli hal, hali zote ndile mujitu subhanahu wa ta'ala. Ya pili darsi kuu ya sisi tunapata katika maisha ya mke mema wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ahamiyatul ilmi linnisa, ilmu Humondoro mpa sharafu nkulu kufanyiriza mkeo mema chiwawe pete ilmu dadharatile muke chiwawe nasula kutosatila khutia khifa kila chintu ondoka mpe ilmu nawe namtia mujitu namtio masiku na kuondoka namsabiha mujitu namsalila mujitu subhanahu wa ta'ala muntu nafunga kasa dunia takuraha na neema kama almar'atu salihah mujitu khupa muke mema. Yingine nakambiloa anna allaha yu'awwidhu sabirina khaira muntu takuondoko takhsawaratu mujitu mpa khairi muke usawarete kwa mlime mema mfililo mujitu mpele Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam badilie pela badili nkulu na kambiloa mujitu ondoshero mpelo. Sayyida Ummi Salama radhiyallahu anha wa ardaha waliko ni mfano mema ya kila lpande. Shirangala katika muke mema umo, shirangala katika muke mdhukuru mujitu umo, shirangala katika muke usoma Qurani mingi umo, chimnangala muke katika fungo ningi umo, chimnangala muke qiyamu leili umo, muke mwenye akhlaqi mwenye sadaka mwenye tarbia umo. Hawa ndio wake mujitu talilile Mtume sallallahu alaihi wasallam. So kila moi hondoko huu mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kawe na kwa mke wa Mtume mtu hajanani dirito sitena mujitu talilile wake wawaliko wema na waishize kasabri na mahaba na kumayida Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka akhiri wa umriwe na kabilowa ondoshere barshize watu shtomora fatwa shtomoro na korsheze watu maka wa 61 wa hijria baada miaka 50 ya kufa Mtume aishize baada Mtume miaka 50 aishizo ye umu miaka 83 takriban. Mujitu subhanahu wa ta'ala mjaribile yamilile maradhi Ummi Salama radhiyallahu anha wardaha kwa aina kuondoka ndio nakabila wal umru mahma tala unawemure kiasi gani fala budda min dukhul al-qabr wal laylu mahma tala fala budda min tulu'i al-fajr. Masiku yana mare mare buhayo koiba lazima fajiri itakuwa na umri unawendre ndre ndre siku moja jisa Sidna Umar adire itakuwa hado watu siku inna lillahi wa inna ilaihi raji'un nani filo Umar filo kila mtu siukaza si sharifu kila mtu ishtilla katika sababu sio leo ufilo kesho uje filo mtondo ule filo. Sidna Umar nawe inna lillahi yako ifunze safari inakuya tu inakwenda koma tu ishkoma siku moja itakondokoa nani leo Sidna Umar na ikomere na file masahaba wa file mtume file nasi kulluna mayitun kulluna rahilun lazima chidarbatile zawadi za sikendra kudir kama na Mujitu subhanahu wa ta'ala. Safari ni ndre soma tezo kingia kabrini mtu yepeke siku ya kiyama simama hapo yepeke mamu na khupendo kama ruhu khufakata wao khufakata wanao khufakata mkeo khufakata yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi kasani likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi kila mu yake mshishire yake mshishire. Sayyidina Aisha radhiallahu anha wardaha Mtume sallallahu alaihi wasallam adire watu watafufuloa adire hufatan uratan watafufuloa wakanantupu kila mujisa mujitu mzazio tafufuloa chintu ndukuvana wakena wabli ya Rasulullah utakwenda kuangala noa bajisi wa likulli imri'in yawma idhin sha'nun yughnihi kila moyake mshishire wesa tiwawe kasizi simba ingine tamnangala mtu vete zatu gani ama vete hanzu gani wene simba ile nafakato takumbuka ama kasi zilzali jumba kuburbuka takulangala nani vitu dira na vitu zilatu nani walikopi kila kitu mafakato kila moi yaye na kamba tu siku ya kiyama ni hiyo yauma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum walakin adhab Allahi shadid. Siku hiyo sio matezo inahitaja kudarbatiliwa. Hizi darsi zote sio kisa kubasharatiloa ni zintu shikasa menzio dadhalete kwa mile daraja kasababu hizi nami insha Allah takaondoka nami kudadhalata jisami kuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ummi Salama radhiyallahu anha ardaha ondoshere file katika muyi wa Madina zishila katika Baqi'ul Gharqad jirani wa Mtume sallallahu alaihi wasallam chimaliza zishila na wake wa Mtume Sayyidatuna Aisha, Sayyidatuna Hafsa, Ummi Salama na wengine na wake wa Mtume na wana wa Mtume na masahaba 10,000, masahaba 10,000 na moi katika Petro. Tawfiki kama hiyo ni shekhi wake atisomeshwa Sheikh Muhammad al-Hadi al-Hatimi. Mujitu subhanahu wa ta'ala saki mpendo Mtume sallallahu alaihi wasallam mujitu mkirimire na izishila katika Baqi'ul Gharqad.
Sachuawe nampenda mtume na kudadharata kila chintu insha Allah Mujib subhanahu wa ta'ala nasi nashkirima Mtume sallallahu alaihi wasallam mutu takdir kufa Madina nafe mi nimtalebalani shifaa oyo takpata shifaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana nini hiyo? Chiwawe pete shifaa ya Mtume nakpata kenda janani kamujitu kukasirize kufa katika moyo wa Madina romba ومجيت تشكسريز إن شاء الله تعالى. مجيت تشفاني من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب زدنا علما. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا مؤيدا معصوما، لا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما، لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا ميتا إلا رحمته. اللهم اختم لنا شهر رمضان برضوانك، والعتق من نيرانك، والفوز بجنانك. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا جميع المسلمين من النار. اللهم توفنا أنت راض عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.